Hello, Happy New Year. Jamani, mwaka huu nimejipanga ni wape kile ambacho Mungu amenijalia kuwa nacho. Mimi bwana nimesomea mipangomiji and naipenda sana hiyo mipangomiji. Na kwa sababu naipenda, natamani kila mtu awe anajua mipangomiji ili asije akakutana na shida zinazoendana na mipangomiji. Na kimsingi kama unaishi kwenye ardhi, kama unatumia ardhi, ni muhimu sana ujue taratibu za mipangomiji kwa sababu zitakuepusha na hasara unayoweza kuipata. Lakini ukijua taratibu za mipangomiji zitakuepusha na usumbufu unaoweza kuupata. Utakapokuwa unazijua taratibu za mipangomiji zitakuepusha na kero za kimipangomiji. Hivyo kwa njia moja ama nyingine, jitahidi uweze kujua hizi taratibu za mipangomiji kwa sababu mipangomiji ndio maisha yetu ya kila siku. Kwa nini ni maisha yetu ya kila siku? Kwa sababu kila siku utaamka asubuhi uende kazini, utaamka asubuhi upeleke mtoto shule, utakwenda hospitali, utakwenda labda sokoni, utakwenda kwenye shughuli zako nyingine, utakwenda kwenye burudani. Sasa muunganiko wa hizi shughuli au namna zinavyo relate hizi shughuli, hiyo ni mipangomiji. Kwa maana nyingine basi, au kwa kifupi, mipangomiji inakuwa na vitu vitatu, inaundwa na vitu hivyo vitatu. Moja ni function. Function ni hizi activity nilizozitaja, kwa mfano kwenda sokoni au kwenda shuleni au kwenda hospitali. Kwa hizi sehemu tunaziita ni hizi activity tunaziita ni function. Lakini mipangomiji inaundwa na space. Space ndio hii ardhi tulionayo. Hii ardhi we call it space. Lakini sasa ule muunganisho wa hizi function mbalimbali kwenye hii dunia tunasema ni organization au tunasema ni connectivity. Hivyo basi tukisema mipangomiji ni function space organization. Is a function of space organization or functional space organization. Kwa hiyo namna tunavyopanga miji yetu inatakiwa itusaidie, iturahisishie kwenda kazini, iturahisishie kwenda ofisini ama kwenda shuleni, iturahisishie kwenda sokoni, iturahisishie kwenda kwenye burudani. Hiyo yote, hiyo organization ya hivyo vitu ambavyo tunavifanya kila siku ni mipangomiji. Lakini pia mipangomiji, ukizijua taratibu za mipangomiji itakuwezesha wewe ujue ni matumizi gani ni sahihi kuyafanya kwenye hicho kipande cha ardhi wewe unacho kimiliki ama unachotarajia kukimiliki. Kwa sababu kila ardhi unayoiona ina matumizi kwa mujibu wa mipangomiji. Lakini vile vile itakusaidia utakapokuwa unazijua hizi taratibu za mipangomiji, itakusaidia kukuondolea hasara. Kwa mfano, kama haujui taratibu za kujenga, ukajenga tu au ukanunua tu eneo alafu ukajikuta umeingia kwenye matatizo, labda kwa mfano umeambiwa uko barabarani, kwa hiyo na wewe tayari umeshajenga, ina maana hapo tayari umeshaingia kwenye shida za kimipangomiji. Sasa ili kuepukana na shida za namna hiyo, na kukaribisha kwenye peji hii uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na mipangomiji. Hapa utajua namna ya kupata kibali cha ujenzi, utajua kupata leseni za biashara, utajua unafanyaje, yani unajuaje eneo hili sio la utapeli, yani kwa mfano kwamba katika hili eneo linafaa kuwa makazi au linafaa kufanyiwa biashara, au katika hili eneo hapafai. Kama nilivyotangulia kusema, katika mipangomiji imeweza kuainisha matumizi ya ardhi ya sehemu tofauti tofauti. Sasa wewe ukiwa tu unafanya uendelezaji kwenye ardhi bila ya kuzijua taratibu za mipangomiji, kwa mara nyingine unajihatarisha zaidi. Huo uendelezaji wako unauhatarisha zaidi na hasara itakayojitokeza kwa kuto kuzijua taratibu za kimipangomiji. Hivyo karibu tuwe wote uendelee kujifunza mipangomiji ni kitu gani na inakusaidiaje katika maisha yako ya kila siku.